Matai. Ruto, Ruto! Ruto! Riggy G! Guys, and welcome back to my YouTube channel. I go by the name Gathimiti Manzi, na nakuambia bado nazidi kukupatia update ya vile vitu zinazidi kwenda, na tunaona that mpaka Your Excellency William Samoei Ruto manzi ametoa condolence note zake pale, ametoa condolence note kwa kina Betty Bayo. Manzi amesema bado hata yeye alikuwa anatambua Betty Bayo, anasema Betty Bayo alikuwa ni msanii alikuwa anamtambua manzi. Juu hata Betty Bayo alitumikaga sana kwa campaign, alifanyiaga Ruto sana campaign. So Betty Bayo manzi tunaona Prezo amemvisit pale kwao Shags. Ametoka pale kwao Shags kupeleka rambirambi zake manzi na kusema pole zake. Na bado tunaona bado watu wa government wanazidi kupeana pole zao. Mtu kama vile Gachagua hata tumeona amepeana pole zake. Yaani watu wanazidi kupeana condolence note zao, wanapeana pole zao. Yaani hii kifo imeguza kila mtu, imeguza mpaka government. Unaona hiyo motorcade yote ya Prezo manzi ikiwa imeenda kwao nyumbani pale ushago manzi kupeana tu pole, na wamesema watarudi. Yaani Betty Bayo manzi was a big brand, was a big gospel artist. Yaani ni mtu alikuwa na jina kubwa sana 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 sana. Mpaka ukiona mahali gava imeamua kwenda kwao kupeana rambirambi zao, ni kuonyeshana huyu msanii alikuwa na jina, huyu msanii alikuwa na follow-ups kubwa sana. So mpaka tunaona Gachagua mwenyewe amesema bado ataenda kutembea kwa Kanyari nyumbani. Watu wanamourn Betty Bayo kila kona ya dunia, whole world. Betty Bayo manzi alikuwa amejiundia brand moja noma sana, juu kila mtu anamourn, everybody is mourning Betty Bayo. Kama baka Prezo ameamua kumourn Betty Bayo, jua Betty Bayo alikuwa na jina sana. Betty Bayo alikuwa na jina sana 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 sana, na ndiyo unaona mpaka Prezo ameamua kumourn guys, unaona. So hivyo ndivyo hali iko, mpaka gava inamkumbuka, inatambua huyu msanii. Yaani gava inatambua mpaka huyu msanii. Ni kumaanisha huyu msanii alikuwa amefanya game yake poa sana ya gospel music, ilikuwa imeuza jina ya Betty Bayo sana. Ruto anasema mpaka Betty Bayo alimsaidiaga kufanya campaign za last election kabla mambo haijachemka. Bado hata yeye alikuwaga wale wasanii wenye walikuwa wanampigiaga campaign, umeona? So akasema juu alimsaidiaga kupiga campaign, lazima ataenda kutuma rambirambi zake, asend condolences nake, na akasema atarudi. Mpaka Gachagua naye amesema lazima leo ama kesho lazima afike kwa Kanyari. Lazima afike kwa Kanyari, apee Kanyari rambirambi, kwa sababu Kanyari ndio inaonekana alikuwa na watoto wa Betty Bayo. Betty Bayo ndio alikuwa na watoto wa Kanyari. Sijui kama alikuwa amepata mtoto na huyu bwana mgeni. So hivyo ndivyo hali iko manzee, bado kuko na huzuni nyingi sana. Watu waamini Betty Bayo alienda. Ukiangalia sahi Kanyari vile anashinda akipost kwa Facebook yake, Amini ameenda. Yani amini ameenda. Na unajua walikuwa hata wameseparate. But Kanyari amegongwa na pigo kubwa sana mazee. But kitu tutamwambia tu ni wache tu rest well in peace. So far so good, tunaona ma friends, watu wa gava, mafans wanazidi kujifikisha pale kwa kina Betty Bayo home. Unajua Betty Bayo kuna home mara mbili. Kuna wenye wanapatana kwa Kanyari, kuna wenye wanapatana kwa Tash, kuna wenye wanapatana kwake nyumbani, kuna kwa ushago. So watu wako na places nyingi, but the main place yenye watu wanapatana leo ni pale Blue Springs kuanzia saa moja. Saa moja Blue Springs watu watakuwa wameenda pale Blue Springs. So kama unataka kufika Blue Springs ujione vile mambo itakuwa. Leo ndio maombolezo inaanza pale Blue Springs. So if you are willing to go to maombolezi yake inaanza hapo, unaweza pitia Blue Springs, uache mshumari yako, umsupport hapo. But mpaka saizi watu wajaamini that she is no more. Watu wajaamini she is no, watu bado wajaamini, but hivyo ndivyo kuko guys.
Safari miti, tunamshukuru Mungu si kwa vitu vikubwa tu, bali kwa uhai, kwa nafasi ya kuishi, kupendwa na kuonekana. Tusisubiri mpaka mtu aondoke ndipo tuheshimu. Nilizaliwa bila jina maarufu, nilikuwa nikitembea mtaani, sioni thamani, lakini macho yako Bwana yaliona hazina ndani yangu, ukaninua kutoka mavumbini hadi mezani pa heshima. Nililia machozi mengi usiku nikiuliza, je, mimi ni wa maana? Lakini sauti yako ikasema, wewe ni wangu na ninakujali. Nipe maua yangu nikiwa hai, usinivunje moyo nikiwa hai. Nipe neno la faraja si baada ya safari, maana moyo pata nguvu kwa upendo wa sasa. Nipe maua yangu nikiwa hai, nione uzuri wa maisha haya. Nipe mkono wa tumaini sasa, maana najua Mungu wewe hunitupi. Nimeona wengi wakilia mazishini wakisema alikuwa mtu mzuri sana, lakini walinyamaza wakati bado alikuwa hai. Walimsahau, walimpita, walimpuuza. Na sasa nikihema kila asubuhi, najua huu ni wito wa kuishi kwa makusudi, kusema asante kwa wazazi, kuwapenda marafiki kabla wajawa. Nipe maua yangu nikiwa hai, usinivunje moyo nikiwa hai. Nipe neno la faraja si baada ya safari, maana moyo pata nguvu kwa upendo wa sasa.